Ripoti kutokea jijini Dodoma. Hii ni Uhondo TV na mimi ni Emmanuel Chazi. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu 2024 yatafanyika jijini Tanga kuanzia tarehe 25 hadi 31 mwezi Mei 2024 katika viwanja vya sekondari ya Popatlal, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye atazindua maonesho hayo, na mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho hayo atakuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Profesa Mkenda ameyasema hayo leo Aprili 9, 2024 ofisini kwake jijini Dodoma alipokuwa akizindua maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu.
Leo tunakutana nanyi kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusu maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu kwa mwaka 2024. Mwaka huu wizara imeanza utaratibu mpya ambapo tutakuwa na maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu. Hii ni matokeo ya kuunganisha yaliyokuwa maadhimisho ya kitaifa ya ubunifu na mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu maarufu kama MAKISATU, maonyesho ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi yaliyokuwa yanaratibiwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yani NACTVET, na maonyesho ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia yaliyokuwa yanaratibiwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, yani TCU. Maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu ni sehemu ya mikakati ya Serikali ya Awamu ya Sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuongeza hamasa ya kukuza elimu, ujuzi na matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kama nyenzo za kusaidia kutatua changamoto za kiuchumi na kijamii pamoja na kuchagiza maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu yatazileta pamoja taasisi, mashirika, wadau wa maendeleo, asasi, watunga sera, wabunifu na wagunduzi na wadau wengine mbalimbali kwa ajili ya mijadala na kushuhudia tafiti bunifu na teknolojia zinazozalishwa hapa nchini. Hali kadhalika, maadhimisho haya yanatoa fursa kwa wabunifu na watafiti nchini kuonana na wawekezaji wanaoweza kuchangia kwa namna mbalimbali katika kuendeleza na kubiasharisha matokeo ya tafiti na bunifu zao. Maadhimisho ya mwaka 2024 yatafanyika mkoani Tanga kuanzia tarehe 25 hadi tarehe 31 Mei 2024 katika viwanja vya shule ya sekondari ya Popatlal. Kauli mbiu ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu Tanzania kwa mwaka 2024 ni elimu, ujuzi na ubunifu kwa uchumi shindani, ambayo inachagiza umuhimu wa elimu, ujuzi na ubunifu na teknolojia katika maendeleo ya kiuchumi. Mgeni rasmi katika hafla ya kuzindua maonyesho haya atakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, na mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho hayo atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Serikali imeendelea kuwekeza katika kuendeleza na kubiasharisha bunifu na teknolojia zinazobuniwa hapa nchini. Katika kipindi cha mwaka 2019 mpaka 2023, zaidi ya bunifu 2000 zimetambuliwa na bunifu 283 kati ya hizo zinaendelezwa. Aidha, bunifu 42 zimeweza kufikia hatua ya kubiasharishwa na ziko sokoni. Bunifu hizo zinatumika kutatua changamoto mbalimbali katika sekta za kilimo, maji, nishati, afya na elimu. Ndugu wanahabari, mabibi na mabwana, maadhimisho ya mwaka 2024 yatahusisha matukio yafuatayo. Kwanza, maonyesho ya bidhaa, bunifu na teknolojia mbalimbali. Pili, mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, yaani MAKISATU. Nitaeleza kidogo kuhusu MAKISATU. Tatu, mashindano ya ujuzi, yaani skills competition kwa wanafunzi wa vyuo vya ufundi na ufundi stadi hapa nchini. Kutakuwa na mikutano na midahalo kuhusu elimu, ujuzi, sayansi, teknolojia na ubunifu. Na mwisho kutakuwa na mafunzo kwa wabunifu.
Maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Elimu, Ujuzi na Ubunifu yatatanguliwa na matukio katika ngazi za mikoa na halmashauri, ikiwemo maonyesho ya ubunifu na teknolojia, mikutano na midahalo chini ya utaratibu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia, yani COSTECH, programu ya Funguo UNDP, ofisi za makatibu tawala mikoa na wadau wengine. Mwaka huu tunatarajia kuwa washiriki kutoka taasisi za umma na binafsi zipatazo 339 watakaojumuisha vyuo vya elimu ya juu na taasisi mbalimbali kutoka nje na ndani ya nchi watashiriki. Hivyo ninaomba kutumia fursa hii kuzialika taasisi za umma na binafsi, mashirika, wizara na wadau wengine wa ndani na nje ya nchi kuendelea kujiandikisha kushiriki katika maadhimisho haya. Na natoa wito kwa wakazi wa Tanga vile vile na wadau wa elimu wa mikoa ya Tanga na majirani kujitokeza kwa wingi kwenda kupata taarifa mbalimbali kupitia maonyesho haya. Kwa mfano, taarifa kuhusu namna ya kujiunga na vyuo vikuu kupitia TCU, taarifa kuhusu vyuo vyetu vya ufundi na ufundi stadi na kadhalika. Kwa hiyo ni fursa kwa wadau mbalimbali kwenda kujionea, kujipatia ujuzi na taarifa muhimu ambazo sote tunazihitaji. Na mwisho, natumia nafasi hii kutangazia umma kuwa dirisha la usajili wa mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, yani MAKISATU, limefunguliwa rasmi leo tarehe 9 Aprili 2024 na litafungwa tarehe 8 Mei 2024. Nachukua nafasi hii kutangazia umma kuwa dirisha la usajili wa mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, yaani MAKISATU, limefunguliwa rasmi leo tarehe 9 Aprili 2024 na litafungwa rasmi tarehe 8 Mei 2024. Kwa sababu mashindano haya yanahusisha ngazi mbalimbali na yanavutia wadau mbalimbali, ni vizuri mtusaidie kupeleka taarifa hizi ili wenye bunifu zao waweze kujitokeza kuingizwa katika mashindano. Mashindano haya yatahusisha wabunifu kutoka vyuo vya elimu ya juu, taasisi za utafiti na maendeleo, vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, shule za msingi, shule za sekondari na wabunifu kutoka mfumo usio rasmi. Kwa hiyo Mtanzania yeyote mwenye bunifu yake, mwenye teknolojia yake ambaye angependa kushiriki katika mashindano haya, kunayo fursa ya kuja, na utakaposhiriki unaongeza fursa ya wewe kusaidiwa na serikali ili uweze kuendeleza ubunifu wako, ugunduzi wako na kuweza kuingiza katika soko, katika mpango wa biashara. Washindi 10 kwa kila kundi watashiriki katika maadhimisho ya ngazi ya kitaifa. Aidha, washindi wa jumla wataingia katika mpango wa serikali wa uendelezaji na ubiasharishaji wa bunifu zao. Na hapa niongeze tu kwamba juzi hapa mliona kuna clip inazunguka ya gari ameunda kijana fulani anazunguka nalo kama magari yale ya mbio. Tayari COSTECH washafika, washamuona, wamekagua, wameangalia anachofanya, wanaangalia nini wanaweza wakamsaidia. Mliona vile vile clip ya mtu anakarakana, anaunda mashine za aina mbalimbali, akawa anatangaza anataka kusaidiwa. COSTECH imeshatia timu, imemuona, imezungumza naye na wamemuunganisha na Nyumbu na itaendelea kufuatilia ili kuendeleza ubunifu na teknolojia hiyo. Kwa hiyo haya mashindano ya MAKISATU ambayo ni sehemu ya maonyesho ya jumla ambayo tunaenda kuyafanya, ni fursa ya mtu yote mwenye ubunifu kujitokeza, kwa sababu nimeona vile vile baadhi ya watu wanasema wabunifu wapo lakini serikali hawashiki mkono. Maelekezo tulionayo kutoka kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba COSTECH na wizara, mkumbuke nyinyi ni wizara ya elimu, lakini mnashughulikia sayansi na teknolojia. Kwa hiyo mwenye ubunifu wa aina yeyote, hii ni fursa, atakuja, ataangaliwa, atashirikishwa, atashindanishwa, na pale ambapo inaonekana ubunifu huu unaweza ukawa na manufaa na kuingia sokoni, tunaweza tukamsaidia. Na vile vile tunamuunganisha mbunifu yote pamoja na masoko na sekta binafsi na sekta za serikali, kama ambavyo mbunifu mmoja aliweza kugundua mita ya maji na sisi tumemuunganisha moja kwa moja na RUWASA. Naomba nichukue fursa hii kutangaza tena kwamba tarehe 13 mwezi Aprili tutakuwa na shughuli nzito ya kutoa tuzo kwa washindi wa mashindano ya uandishi bunifu hapa Tanzania. Tuzo hii ilianzishwa mwaka jana na tulitoa kwa mara ya kwanza tarehe 13 mwezi Aprili, ambayo ni siku ya kuzaliwa muasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tuzo hii inaitwa Tuzo ya Kitaifa ya Uandishi Bunifu ya Julius Kambarage Nyerere. Mgeni rasmi mwaka jana alikuwa ni rais mstaafu wa Msumbiji Mheshimiwa Chissano, ambaye alikuwa ni mkuu wa kwanza wa nchi kuhutubia mkutano wa wakuu wa nchi wa Afrika kwa Kiswahili, na alikuja akatufanyia kazi nzuri sana. Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo mwaka huu ni Profesa Abdulrazak Gurnah. Profesa Abdulrazak Gurnah ana asili ya Kitanzania kutoka Zanzibar. Alikuwa profesa chuo kikuu Kent kule Uingereza. Ameandika vitabu vingi sana. Yeye kaandika kwa Kiingereza, uandishi bunifu, na anatambulika dunia nzima, na amepewa tuzo ya uandishi bora ya Nobel ya dunia. Kwa huyu ni mtu ambaye taifa letu inabidi tumjivunie kweli kweli. Na hivi ratiba yake kwa kweli ni ngumu sana. Anaalikwa na vyuo vikuu mbali mbali dunia nzima kwenda kutoa mihadhara, wanapenda kumsikiliza. Sasa tumeona ni fursa na sisi Tanzania tuadhimishe mafanikio yake kwa kumkaribisha kama mgeni rasmi, na tutaenda, mimi mwenyewe nitaenda kumpokea airport, kuonyesha kwamba tunathamini mchango wake aliofanya katika fasihi ya dunia na maandishi yake yote. Ukisoma vitabu vyake, setting yake kubwa iko Zanzibar na pwani ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla wake. Kwa amesaidia sana kutangaza ukanda wetu huu kwa dunia nzima, na vitabu vyake vimetafsiriwa kwa lugha nyingi sana. Kwa hiyo tunawakaribisha waandishi wote kushirikiana na sisi kwenda kuona ni nani mshindi wa tuzo hii ya uandishi bunifu. Na sababu ya kuanzisha tuzo hii ni kuchochea uandishi hapa nchini. Na safari hii limeongezwa kategori nyingine ambayo haikuwepo mwaka jana, kategori ya uandishi wa vitabu vya watoto. Hasa ndugu zangu, mtakumbuka siku moja tumekaa hapa tukaeleza vitabu ambavyo tumetumia mamlaka ya kisheria tulionayo kuviondosha mashuleni kwa sababu ilikuwa vinaingiza masuala ambayo yanakinzana na maadili yetu. Lakini kuondosha vitabu inaweza ikawa rahisi. Tunapeleka nini kwenye mashule hayo? Na tunapeleka vitabu vya namna gani? Tungependa tufanye hivyo ili wa vijana wetu, watu waandike vitabu vya watoto vyenye kufurahisha, vinavyopendwa, alafu viende vikazibe ombwe la kutokuwa na vitabu vya kutosha. Lakini pia tuna tuzo hii ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchapishaji hapa nchini unaendelea. Makampuni ya uchapishaji yanasuasua, yanataka kufa kwa sababu hayana biashara. Sisi mshindi anayepatikana, kitabu chake kitapelekwa, kitahaririwa. Kuna ushindani wa kupata mchapishaji. Mchapishaji huyo akishapatikana, ana uhakika serikali itanunua vile vitabu vyote. Kwa hiyo tayari ameshapata biashara, na sisi tutavigawa vile vitabu kwenye maktaba zetu mashuleni na kila mahali. Sherehe za tuzo hii zitafanyika Dar es Salaam pale Superdome Haile Selassie. Zitakuwa zinafanyika jioni, itakuwa ni kama gala, kama dina gala. Na tunaomba waandishi wanaotaka kurusha live waje tuzungumze, mturushie ili mwatangazie Watanzania wengine ambao wengine wameshaandika lakini wanapata shida kwenda kuchapisha, na kama hakushiriki mwaka huu basi ajiandae mwakani, kwa sababu tuzo hii itakuwa ikitolewa kila tarehe 13 Aprili kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Mwalimu Nyerere na kukuza uandishi bunifu hapa nchini.